Najua William Ruto alikuwa anafikiria ni mjanja sana. Alikuwa anafikiria atanifukuza mimi mtu binafsi ati abaki na watu yangu. Si mimi nilikuwa nimechaguliwa? Aliponifukuza nikatoka na kila mtu. Sasa pale hata akituma rambirambi kanisani anaambiwa hapana. Rambirambi ya mazishi imekataliwa. Alikuja hapo Embu siku moja kudanganya Wakristo, watu wamemsoma pale, watu wamesema mgeni akuja, lakini hatutaki uongo. Wanakusikiza, kama hawakupendi wapige makofi na waongei. Ukianza kuongea uongo wanasimama na kuambia hapana. So alikuja kanisani Embu, ilikuwa sherehe ya askofu, akaanza uongo ya shati inafanya kazi na manyumba, akaambiwa na Wakristo, hapana, rudisha hiyo uongo yako Sugoi, hapa hatutaki uongo.